Bwana, kuna vitu ambavyo vinatia hasira. Yaani kuna vitu ambavyo muda mwingine ukijaribu kufikiria wala hupati majibu, vinatia hasira to the maximum. Na ni kitu ambacho leo nataka nikiongee kwa umakini sana, tuelewane, tujaribu kutengeneza solution, kwa sababu mwisho wa siku sio kupeana hasira peke yake. Mwisho wa siku tuweke solution, tujue tunafanyaje katika hivi vitu ambavyo huwa vinatia hasira sana. Bwana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Nenda kwenye Instagram natumia snashtz, Twitter natumia snashtz underscore, usisahau TikTok nipo pia natumia snashtz kama vile kwenye Instagram, YouTube natumia Snash Tanzania. Nenda pale, hakikisha umesubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Kitu ambacho kinatia hasira na leo nataka nikiongee kwa umakini kabisa ni kuhusu transaction kwenye mitandao ya simu, iwe ni mitandao ya simu, iwe kwenye benki. Kuna kitu ambacho mimi bado nashindwa kuelewa kina maana gani. Chukulia mfano, wanajua kabisa mtandao fulani, wanajua kabisa kwamba network yetu kwenye upande wa transaction sasa hivi inasumbua, kwamba mtu akifanya malipo, mtu akitaka kulipia kitu fulani haiwezekani. Kwa nini pale ambapo nimeamua kufanya malipo na mnajua mtandao wenu unasumbua, kwa nini msizuie zile transaction? Hiko ni kitu cha kwanza. Mimi nimefanya malipo, mtandao unasumbua, kwa nini transaction isifanyike? Kwamba hela haijatoka, transaction haijafanyika, mtandao unasumbua, message ikanirudia, mtandao unasumbua. Last time kuna mtandao mmoja, siwezi kumention ni mtandao gani, transaction ilikuwa inasumbua katika kufanya kitu chochote kile. Ukiingia katika menu unataka kununua kifurushi, unataka kufanya malipo, inasumbua. Nikatoka nilipotoka mpaka mlimani pasipo kujua kwamba transaction inasumbua. Nimenunua bidhaa nikafanya malipo kupitia ule mtandao, transaction inasumbua, wamekata hela, hela haijawafikia ambaye ananipa bidhaa, hela kwake haijafika, lakini kwangu hela imetoka, ila amount unaambiwa transaction inasumbua. Transaction inasumbua, ile amount ambayo imetoka kwangu imeenda wapi? Ipo katika sehemu gani? Unasema ipo hewani. Ipo hewani katika akaunti gani? Kwa sababu mimi I believe kwamba haiwezekani hela ikawa ipo hewani tu, kuna sehemu ambayo inakuwa imehifadhiwa. Sasa kwa nini mnajua transaction mnasumbua, mnaruhusu kukata hela? Angalia kitu ambacho kimetokea. Nimeshindwa kupewa bidhaa, nimeondoka pasipo kuchukua bidhaa. Mwenye bidhaa akaniambia rudi mpaka kesho, pale ambapo transaction itakuwa iko vizuri ndio uje kuchukua mzigo wako. Mimi siwezi kukupa mzigo kwa sababu hela haijanifikia na mimi sina hela. What happened ikiwa kama nimeenda kununua dawa, nimefanya transaction sawa, hela imekatwa, nimeshindwa kupewa dawa. Mwenye duka la dawa akasema kwamba mimi sikupi dawa kwa sababu sijapokea hela, lakini kwangu na hela hakuna. Lakini ingekuwa zile transaction mmezuia, imerudi katika simu yangu, iko pale. Sisi ni Waswahili, tunaishi Kiswahili zaidi. Ni rahisi sana hata kumfuata mtu, kumfuata hata rafiki yangu yoyote, hata Creator Pro, nikamwambia Creator, naomba niazime shilingi 10,000 nikanunue dawa kwa sababu transaction inasumbua, hela ninayo katika simu yangu lakini nashindwa kutoka. Ni rahisi mtu kukuamini na kukupa hela. Unajua Waswahili jinsi ambavyo tunaishi, lakini mnachukua hizi hela and then ndani ya masaa 24 ndo mtu unakuja kurudishiwa hela yako. Ndio nilirudishiwa hela yangu, lakini kile kitu ambacho nimekitaka nimeshindwa kukipata kwa muda huo. Sasa mimi nimevuta picha, nimeenda Mlimani City, nimeshindwa kuchukua kitu ambacho nimekichukua. Vipi huyu mtu kesho ana safari, anatakiwa kupanda ndege, ameenda kununua nguo, amefanya malipo, anaambiwa rudi mpaka kesho, na mpaka kesho time yake kupanda ndege imefika, inakuwaje? Na ni mtu ambaye ni mgeni, sio mwenyeji kwa mji kama wa Dar es Salaam, anafanyaje? Hizi transaction kwa nini hizi hela zinakuwa zinakwenda wapi? Sawa, inaweza ikarudi katika simu yako. What happened ile transaction ikaenda katika mtu ambaye mwenye bidhaa, inakuwaje? Na kitu kingine ambacho kipo, kuna huduma ambazo tunajua kwamba haziwezekani, kwamba kulipa kwenye mtandao A kwenda kwenye mtandao B, huduma hii haipo sasa hivi. Hii mimi ilishawahi kutokea sehemu, nipo na mtu benki, amelipa kutoka benki kwenda katika hizi lipa namba, lakini kwa ile benki hairuhusu kulipia katika huo mfumo. Just imagine benki wamekata hela, afu and then unapiga simu unasema kwamba hiyo huduma haingii, interfere. Unakuja kuuliza na benki, benki anakuambia hizi amount zinatoka zinaenda katika safety sijui account. Hiyo safety account ya nani? Kuna mtu atapoteza 30,000 atachukulia poa, kuna mwingine atapoteza 10,000 atachukulia poa. Mwisho wa siku kuna kuwa na hela nyingi sana zimepotea. Zile hela mwisho wa siku anachukua nani? Najua hivi vitu haviwezekani, hizi transaction hazipo. Msiruhusu kwamba hizi transaction hii haiwezekani. Sasa hivi mtandao unasumbua, kateni. Nadhani itakuwa vizuri sana kuliko hela inatoka, Unasubiri masaa 24, hela yako ndani ya masaa 24 unasubiri, huna chochote. What happened na hela hiyo hiyo ndani ya simu yako? Nadhani mpaka hapo sasa tutakuwa tumeelewana, na hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie kwenye engo kubwa zaidi. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Bana, special thanks kwa Tena Games. Hii ni kazi ya Tena Games kwa sababu power na nguvu ni kutokea kwao. Hakikisha umeenda katika Instagram, search pale Tena Games, ama fika mubashara kabisa Sinza PR Complex, Tena Games, sehemu ambayo unapata nafasi ya kucheza game kistaarabu kabisa. Kuna mpaka sehemu ya VIP, mtu mzima ambaye unajua hujui kucheza game, unatamani kujifunza, ipo VIP. Unakaa unajifunza taratibu pasipo kuchekwa wala pasipo kuona haya. Hiki ndo kitu kimoja ambacho kikubwa zaidi tofauti na watu wote hapa Dar es Salaam katika sehemu ya kucheza game. Karibu sana Tena Game. Hili ni chimbo la heshima sana.